Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Bana, ile safari nzima ya hamasa siku ya pili imetamatika hapa hapa tulipoanzia. Tulianzia makao makuu ya club pale Msimbazi Kariakoo, tukaja hapa gerezani, tukapanda ndinga mwendo kasi ama mabasi ya haraka kuelekea pale Mbezi Luis stendi ya Magufuli. Tumefanya yetu kule na tumerejea hapa hapa Kariakoo katika stendi ya gerezani. Niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, Fetete Star. Ni moja kati ya mtu ambaye anayesapoti timu yake ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, pia nje ya mipaka ya Tanzania. Huyu hapa anaitwa Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nifuate mpaka tamati. Fetete, mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Mambo yanaendaje?
Kama alivyopangwa.
Bana, nataka uniambie kwanza siku ilikuwaje toka asubuhi mmekutana pale makao makuu, mmeenda Mbezi, mmerudi hapa katika stendi ya gerezani.
Siku ilikuwa nzuri, imechangamka kama leo ndo siku ile ya jambo lenyewe.
Ndio.
Yaani kwamba hizi ni ramsha ramsha tu za hapa na pale.
Ndio.
Siku kamili ni siku ya Jumamosi. Wanasimba tujitokeze kama tulivyojitokeza leo sehemu zote, tukutane kwa Mkapa.
Wenzenu walienda kule katika stendi ya Mbezi Magufuli, lakini baadhi ya mashabiki ambao walikuwepo pale leo wamesema nyinyi ndio mmetisha zaidi kuliko wale wenzenu. Mnajivuniaje?
Sisi tunajivunia kila kitu na sisi tunatisha kila sehemu. Yaani vitu hivi ni vitu kwetu vya kawaida, wao kwao vigeni. Kwa hiyo lazima tutishe. Sisi watu wetu wanajua nini maana ya hamasa. Kwa hiyo huwa wanajitokeza kwa wingi ili kuipa hamasa timu yao panapokuwa na jambo zito mbele yao. Timu bila hamasa haiwezi kufanya kitu chochote. Na ndio maana tunahimizwa sana mashabiki tukakate tiketi tukajae uwanjani. Yaani tunaipa support timu yetu nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo mashabiki tujitokeze. Hamasa tuliyofanya leo ni kubwa mno na imani kila mtu imemuingia. Kwa hiyo tukutane uwanjani. Hakuna la ziada zaidi ya kuujaza uwanja kwa Mkapa.
Fetete, haya ni mabasi ya mwendokasi. Imekuwa nadra sana tukiona timu ya Simba ikifanya hamasa mbalimbali. Leo ameamua kufanya jambo ambalo ni la kiubunifu. Pengine humu ndani ambapo mmefanya hamasa palikuwaje? Waeleze wa Tanzania nini ambacho mmeenjoy katika mabasi haya ya haraka.
Katika mabasi ya haraka kiukweli tumeenjoy. Tumeenjoy, watu wamecheza, wamerukaruka. Yaani kama hii safari isingeishia pale Mbezi, ingeenda ingesogea hata kidogo Morogoro. Kama vipi tunasemaje wana Simba? Mama yetu Mama Samia Suluhu kutoka Kizimkazi, ikiwezekana ili treni hili linaloanza kesho kutwa hili tuanze nalo wana Simba mpaka Morogoro. Yaani watu turuke nalo wataenjoy vibaya mno. Ikiwa kwenye basi tu hapa mpaka Mbezi tumeenjoy. Itakuwa sembuse treni la umeme mpaka Morogoro. Kiukweli tumeenjoy. Yaani kama kungekuwa kuna uwezekano hata mpira wenyewe ungecheza kwenye mwendo kasi. Mwendo kasi la bwana, asikwambie mtu.
Ahmed Ally anasema kuingia robo finali kwa Simba ni sawa na faradhi tu, ni jambo la lazima kwa Simba. Uona maoni yapi kuhusiana na hili jambo?
Maoni ni hayo, hayajapishana sana na semaji la Kafu kwamba sisi kupita robo fainali ni lazima. Malengo yetu sisi ni mbele zaidi, ambapo ndio panaweza pakatupa maajabu. Lakini kwa hapa robo fainali ni lazima, yani ni swala la lazima kama kifo. Kivyo vyote vile tutapita robo fainali, kuitafuta nusu fainali sisi ndio plani zetu ambazo zitakazokuja kutusumbua baadaye, sio kwa sasa. Robo fainali sisi haitusumbui, tushapita mara nyingi, tushapita robo fainali ya klabu bingwa, tushapita shirikisho. Kwa hiyo kwa sasa sisi akili yetu yote tuvuke hapa twende sehemu nyingine ambayo ndio itakaenda kutuumiza kichwa, tunafanyaje ili kuweka rekodi nyingine mpya.
Salamu zako kwa Jwaneng Galaxy ambao tayari wameshawasili hapa mjini Dar es Salaam.
Tunawakaribisha tukutane kwa Mkapa. Mpira dakika 90, dakika 90 zitaamua kama wao wanahitaji na sisi tunahitaji, ila akumbuke kwa Mkapa afanyaje? Hatoki mtu.
Nikushukuru sana Fetete.
Asante.
Bana mtazamaji, huyo ni Fetete Star, moja kati ya shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, akizungumza mengi ambayo anasema kwa Mkapa hatoki mtu. Kuingia Simba katika hatua ya robo finali ni jambo la lazima. Na nikwambie, Simba endapo itaingia hatua ya robo finali kwa mara hii itakuwa ni mara ya tano, lakini itakuwa ni jambo la kihistoria kuingiza klabu mbili katika hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Kizimkazi, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Haya ni mabasi ambayo yametumika katika hamasa za siku ya leo, siku ambayo Simba anatamatisha hamasa, lakini pia mashabiki wa Simba Wanapaswa kuujaza uwanja ambao unaingiza zaidi ya mashabiki 60,000 wa Kitanzania na ambao hawatokei hapa nyumbani Tanzania. Karibuni sana Mkapa tarehe 2 ya mwezi wa Machi, karibuni sana Estadio de Benjamin Lupaso. Mimi ni Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Shebi Digital nyuma ya kamera, nikutakia wakati mwema, kwaheri.